Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Naliendele, kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania pamoja na kampuni ya Ben's Agrostar Limited, wasambazaji na wauzaji wa viuatilifu na watoa mafunzo juu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu katika zao la korosho kwa wakulima wa zao la korosho Halmashauri ya Wilaya Sikonge mkoa wa Tabora. Bobnoel Boniface Assenga, mtafiti kutokea Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Naliendele, kitengo cha udhibiti wa visumbufu vya mazao, amezungumza kwenye mafunzo mafupi ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwenye zao la korosho kwa maafisa ugani na wakulima. Na hii ni SKG TV na mimi naitwa Tony B na nyuma ya kamera ni Mchafuzi Graphics.
Taanza na wadudu waharibifu kwenye zao la korosho. Wadudu waharibifu kwenye zao la korosho, tuna wadudu wengi kwenye zao la korosho, lakini wanatofautiana kutokana na mazingira, lakini na nchi. Sawa? Wenzetu wa Msumbiji, Vietnam, wapi wana wadudu wenyewe tofauti, na sisi wa Tanzania tuna wadudu tofauti. Kwa hiyo kwenye korosho kwa Tanzania tuna mdudu anaitwa mbu wa mikorosho. Mbu wa mikorosho, lakini vile vile tuna mdudu anaitwa mbu wa minazi, lakini tuna vidung'ata, lakini tuna kifauongo, tuna vithiripi na wadudu mafuta. Sasa viuatilifu vya mbu wa mikorosho na mbu wa minazi viko vingi. Sasa nitafundisha kwa staili mbili. Kuna wataalamu hapa, lakini vile vile kuna wakulima, si ndio? Hivi viuatilifu vya mbu wa mikorosho na mbu wa minazi vina majina mawili. Kwa mfano kimoja wapo ni hiki hapa. Hiki unaona kimeandikwa nini? Benzilate. Hivi kimeandikwa Benzilate. Umeona? Sasa hii Benzilate hii ni jina la kibiashara ambalo hata kesho mimi naweza nikaliita, sawa? Naweza nikaliita Assenga, nikaliita Juma, nikaliita nini, au hao jamaa wenye kampuni yao wakifilisika wakaniuzia hisa zao, mimi nanunua na nafuta hapa. Naandika jina mimi ambalo nalitaka. Sawa? Hili ni jina la nini? La biashara. Lakini hivi viuatilifu havina tu majina ya kibiashara, na majina mawili. Nimesema jina la kibiashara, kiuatilifu chochote kile kina jina la kibiashara, lakini lina jina la kikemikali, kile ambacho kinakwenda kupambana na ile tatizo husika. Sawa? Kwa hiyo kwenye mbu wa mikorosho na mbu wa minazi utaziona zipo nyingi. Kwa mfano kuna Duduba, Kareti, Dudu, Ninja, Ninja Plus, Dudu Wili. Sawa? Zipo nyingi, Farmguard na nyingine nyingi. Nitatoa baadaye, kuna zipo listi zote ambazo tumezifanyia utafiti, nitampa afisa kilimo atajua jinsi ya kuzisambaza, lakini nitazitoa mwisho. Kwa hiyo yote hayo niliyotaja ni majina ya kibiashara, lakini kile kinachoenda kupambana na yule mbu wa mikorosho au mbu wa minazi utakiona kiko kwa chini yake. Kwa mfano hii hapa imeandikwa Lambda cyhalothrin. Hapa. Hilo ndio jina la kemikali ambalo linaenda kupambana na yule mdudu husika. Sawa? Au utaona kiuatilifu kimeandikwa cypermethrin. Unajua hiko ndio kinaenda kupambana nini mbu wa mikorosho na mbu wa minazi. Au kimeandikwa imidacloprid. Unajua hiko moja kwa moja kwa ajili ya nini? Mbu wa mikorosho na mbu wa minazi. Kwa wakulima itabidi tukariri tu yale majina ya kibiashara. Lakini kwa wataalamu sitegemee tukariri yale majina ya kibiashara kwa sababu kila mwaka yanabadilika. Kwa hiyo kikariri, kwa mfano mwaka huu ndo ametenda, huyu ndo alifanya tenda mwaka jana akapata, sawa? Ameleta kiuatilifu yake inaitwa Benzilate. Mwaka huu unaweza kaja amekosa. Kwa hiyo mwaka huu unaweza mwaka unaofuata ukategemea kikaja kingine. Sasa kama wewe ulikariri Benzilate alafu kikaja kingine, ina maana mtaalamu kama wewe umeletewa unaambia bana hii inanisaidia nini bana? Unang'aa macho. Tumeelewana jamani? Tuko pamoja? Sasa hivi vya mbu wa mikorosho na mbu wa minazi hivi vingi tunapima milisi 5 au cc 5 kwa lita moja ya maji. Na tunarudia kila baada ya siku 21, yani kila baada ya wiki 3. Kwa hiyo utapulizia leo, utakaa siku 21, utakuja utarudia tena. Utakaa siku 21, utakuja utarudia tena. Na kwa msimu tunatakiwa tupulizie awamu 3. Awamu 3 zinakaaje? Tumesema wanashambulia majani mateke wakati mikorosho inachipua kwa ajili ya kujiandaa na uzalishaji, lakini zinashambulia wakati wa nini? Korosho changa, si ndio? Kwa hiyo mwanzoni wakati tuna majani yanajiandaa kwa yanachipua, tunapuliza awamu 2. Na kule kwenye tegu, kule tegu tukishaona mikorosho yetu ina tegu changa, tunapuliza awamu 1. Kwa hiyo kwenye korosho, kupambana na mbu wa mikorosho na mbu wa minazi tunatakiwa tupulize awamu ngapi? 3. Kwa hiyo mwanzoni imechipua kama vile, tutapuliza awamu ya kwanza, tutakaa siku 21 tutapuliza awamu ya pili. Utapokuja kupuliza awamu ya pili utakaa tena siku 21, tayari mikorosho yetu yote itakuwa imeshatoa maua. Maua yakishatoka wale wadudu hawana tena uwezo wa kufyonza pale. Kwa hiyo watasubiria mpaka kipindi cha ile tegu changa zile, korosho changa zile, ndio watakuja tena watafyonza. Yule mealybug unavyomuona ule upe upe ule, sawa? Ni kama koti, amevaa koti, yeye anakaa kwa ndani, sawa? Ile dudu au kareti au ninja haina uwezo wa kwenda kuyeyusha ile koti Likamkuta yule mdudu ndani. Kwa hiyo ukichukua dudu au ninja ukaenda ukapuliza kwenye mealybug, unapoteza muda wako. Wala humgusi, una uwezo huwezi kumfanya chochote. Utapuliza, utakaa, utaona na anaendelea kama kawaida. Kifa uongo kitaalamu tunamuita stem borer. Stem borer anatoboa mashina, au kitaalamu kabisa kile cha kitaalamu kabisa kile tunaita Mecocorina coelopes scientific. Lakini kitaalamu Kiingereza anaitwa stem borer, Kiswahili anaitwa kifa uongo.
Kifa uongo.
Sasa wengi najua hamumjui kifa uongo. Kuna sehemu nyingine huko wanasema kifa mkanka.
Huyo huyo ambaye anaingia hata kwenye embe kabla.
Wengine wanasema kifa mkanka, lakini jina lake kabisa kwenye korosho sisi tunamuita kifa uongo.
Huyo yeye uongo.
Sasa kifa uongo yukoje? Kifa uongo ni mdudu mmoja mweusi ana gamba jeusi kama wale wanaosukuma mavi ya ng'ombe kwenye mazizi, sawa? Sasa yule anaruka yule, mtafiti wako anaonyesha anaruka mita mbili mbili. Sawa, akiruka anashambulia kwanza mikorosho mikubwa ambayo ina miaka 20 30. Shina lake kubwa kabisa. Unajua mkorosho ukiwa mkubwa unakuwa na shina kama mwembe, si ndio? Unakuwa na magamba. Kwa hiyo anakwenda anataga yai pale kwenye yale magamba. Akitaga yale mayai baadaye anaanguliwa, anatokea funza. Anakuwa funza warefu kama wale wanaoozesha mbolea wale. Hivyo hivyo mweupe na kichwa cha brown brown, si ndio? Sasa yule kifa uongo yule funza yule anapekecha kati ya ile gamba la nje la mkorosho na kiini cha ndani, anapekecha. Kwa hiyo ukienda kwenye shamba lako ile miti ile mikubwa kabisa, miaka 20 30, nafundisha kwa sababu ndio mnapoelekea huko. Utaona utomvu utomvu kwenye shina au kwenye yale matawi makubwa, utomvu utomvu. Ukienda kigonga pale hivi utaona panalia kama ngoma, ina maana ndani tayari pameshaanza kulika. Sawa? Sasa ukichukua panga ukabandua pale sehemu kwenye utomvu utomvu, kwa bila utomvu utomvu ni hatua za awali. Ukichelewa utakuta pale kama kuna maranda maranda. Sawa? Ukichukua panga ukabandua pale hivi utaona wale funza huko. Ukidondoka chini unaliona sisimizi. Ukifanikiwa kumuona ile kifa uongo kamili yule mkubwa yule mweusi amegawanyika kwenye kiwiliwili na kichwa, unamnyofoa. Hasikii dawa yoyote. Kwa hiyo hatuna dawa ambayo tunampulizia, kiuatilifu ambacho tunampulizia anakufa. Kwa hiyo ukifanikiwa na yeye ukiangalia vizuri pale kwenye shina utamuona kwenye yale magamba, utamuona chini. Na tunamuita kifa uongo kwa sababu gani? Akisikia kishindo au akisikia hali hatari anajifanya kama amekufa.
Imekauka kama
Kwa hiyo anakaa akiona hali shwari ndo anafufuka anaanza kutembea tena. Ndio maana anaitwa kifa uongo. Wadudu mafuta Kiingereza tunaita aphids. Aphids. Sawa? Aphids ni wadudu ambao tunasema kwenye korosho hawana tija, ni wadudu wadogo wadogo sana, hawana athari kwenye korosho. Nafundisha kwa sababu tunakuwa tunakutana nao kwenye mashamba yetu, si ndio? Sasa aphids wakoje? Kipindi hichi kama hiki cha msimu kinavyokwenda, jamaa amesema kuna sisimizi wengi. Ukienda kwenye machipukizi yale ya majani ya asubuhi na mapema, utakuta kuna sisimizi wengi sana kwenye yale majani yanayochipua yale. Ndio? Ukiwa makini ukiangalia utakuta kuna wadudu wekundu wekundu wadogo wadogo. Wale ndio tunaita wadudu mafuta au kitaalamu tunaita aphids. Sasa wale aphids wakijisaidia kinyesi chao kinakuwa kama kina sukari sukari. Kwa hiyo lazima sisimizi wafuate vile kile kinyesi cha wale aphids. Kwa hiyo utaona sisimizi wengi wanapanda kwenye shina hivi, wanakwenda mpaka kwenye yale matawi yaliyochipua yale mbele huko.
Sawa kabisa.
Utawakuta huko kwenye machipukizi.
Sawa
Lakini wanapokwenda kule hawaendi kufyonza mkorosho, hawaendi kufanya nini, wanaenda kula kinyesi cha wale wadudu ambao tunaita wadudu nini? Mafuta. Sasa hawa wadudu mafuta tunasema ni wadudu maina, yani wadudu wadogo wadogo kwenye korosho ambao hawana athari. Ukiwa unapambana na mbwa wa mikorosho na mbwa wa minazi, ile awamu mbili mwanzo na awamu moja ile kule kwenye tegu, na wenyewe unakuwa umewaua. Tuko pamoja hapo?
sana.
Kwa hiyo vidudu vile viuatilifu vya mbwa wa mikorosho na mbwa wa minazi ukipulizia, wale sisimizi utaona wamekufa, na wale afisi vile vile wa nini wamekufa.
Kwa hiyo sisimizi hawana athari yoyote.
Sisimizi hawana athari yoyote kwenye korosho.
Sawa kabisa.
Sawa? Tumalizie mdudu wa mwisho. Mdudu wa mwisho tumesema vithiripi. Kiingereza wanaita thrips. Tumetoa Kiswahili eh? Sawa? Thrips ni wadudu ambao wanaathiri mikorosho kipindi kile tukishavuna korosho zetu shambani. Ukishavuna utakuta majani yote yamekomaa kama haya, si ndio? Na tunaona asili ya majani ya mikorosho ni ya kijani kama hivi, si ndio? Lakini ukivuna ikitokea mlipuko wale wadudu ambao tunaita vithiripi, utaona haya majani yanabadilika yanakuwa ya silver au rangi ya fedha. Sawa? Silver si tunajua jamani? Utaona jani linabadilika linakuwa kama silver. Ukienda asubuhi utaona, ukigeuza chini ya jani utaona wadudu weusi weusi wadogo wadogo wako wengi sana nyuma, wale ndo tunaita vithiripi. Thrips, sawa? Sasa wale kazi yao wanafyonza. Baadaye inaenda jani linabadilika linakuwa rangi ya fedha au silver, baadaye litapukutika. Lakini na wenyewe wanakuwa tunasema wadudu ambao hawana athari kwa sababu wanashambulia mikorosho yetu ikiwa sisi hatuna tija nayo kipindi hicho. Tumeshavuna, tunasubiria inakwenda awamu ya pili ya kukua, kuongezeka machipukizi na matawi. Kwa hiyo ile ikishaisha, ukishashambulia kidondoka chini mwezi wa pili mwishoni, utaona mikorosho yetu inachipua tena kama kawaida, inarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Na thrips wanashambulia majani yaliyokomaa, hawashambulii majani mateke.
Kwa hiyo ni wadudu rafiki.
Sio wadudu rafiki. Yaani wakishambulia majani yanabadilika rangi, yanakuwa silver, alafu yanapukutika. Sasa tunajua mti wa korosho au mti wa aina yoyote ule, mmea wa aina yoyote ule, majani ndio kiwanda, si ndio? Ikiwa majani ndio yanasababisha mtu anajitengenezea chakula chake. Kwa hiyo akidondoka ni athari vile vile.
Sawa.
Kwa hiyo miti yetu itachelewa kuchipua.
Basi mimi nilikuwa na maana nyingine kwamba majani yakipukutika ndio mti unachipua. Ndio maana ya kusema hivyo.
Sasa hata asipopukutika haya, ina maana mti unachipua mbele hapa, mti hauchipui nyuma huko. Sawa? Sasa akishambuliwa na thrips ina maana hata haya nyuma yatapukutika.
Sawa.
Sawa? Eh. Kwa hiyo wa kwanza ubwiriunga, wa pili blight ya mikorosho, wa tatu debeki, wa nne chule. Sawa? Kwa hiyo nitaelezea mmoja mmoja. Ubwiriunga tunasema ni ugonjwa ambao ni wa msimu. Unakuwaje ugonjwa wa ubwiriunga? Sawa? Ugonjwa wa ubwiriunga unashambulia majani mateke au majani machanga. Lakini vile vile unashambulia maua, lakini unashambulia bibo pamoja na tegu. Tegu nimesema nini? Korosho changa eh? Yakishambuliwa na ugonjwa wa ubwiriunga, yale majani utaona yanakauka, ukiyashika hivi yanapukutika kama majani ya chai.
Ni kweli, ni kweli, ndo mwingi.
Sawa eh? Lakini haishii hapo. Inakwenda kama kwenye bibo pamoja na tegu. Kwenye bibo ukiangalia hapa, si ndio? Hili ndo bibo, hili ndo bibo, si ndio? Hii ndo tegu. Tunajua kabisa korosho ambayo haijashambuliwa na ugonjwa wa bwiriunga huku inatakiwa iwe ya kijivu, si ndio? Ikikauka inatakiwa iwe ya kijivu na inang'aa. Na hili bibo ile inatakiwa liwe kubwa kama la njano jekundu. Lakini ukienda kushambuliwa na ugonjwa wa bwiriunga linakuwa kama hivi linavyoonekana, linakuwa na magamba magamba. Na hili bibo hili linapasuka pasuka, likianza kuiva linapasuka pasuka. Muongo kweli?
Kweli kweli.
Kwa hiyo hizo ni dalili za ugonjwa wa bwiriunga kwenye majani mateke, kwenye maua, kwenye bibo pamoja na nini? Korosho changa. Tuna mashine mbalimbali za upuliziaji. Nitazitaja. Sawa? Tuna mashine inaitwa Sifarelli ya Italia. Yaani imetengenezwa Italia. Sawa? Tuna Sifarelli ya Kichina. Sawa? Tuna Benz blower kama hii. Sawa? Lakini tuna Mariama, tuna Maruyama, tuna Kawasaki, tuna Shogun, tuna Solo. Sawa? Tuna Pulmiki, tuna Guarani. Zote hizo ni mashine. Sawa? Na zote zinakuwa sifa yake kubwa zinakuwa zina engine. Lakini sasa sisi kwenye korosho tumeenda mbali zaidi. Tunasema mashine ambayo inatakiwa kutumika kwenye zao la korosho ni lazima tuwe na mashine yenye kwanza yenye nguvu farasi kuanzia 5. Nikisema nguvu farasi ni horsepower. Sawa? Lazima ina nguvu farasi kuanzia ngapi?
5.
Nikisema 5, unaiona hii kuanzia hii imeandikwa Novola 5 HP. Ngapi hiyo?
5 HP.
Horsepower. Kuanzia ngapi? 5. Inapokuwa na nguvu farasi kubwa, ina maana ndio inaweza kurusha mbali zaidi. Sawa? Lakini ipo ile Sifarelli ya Kiitalia ile ina nguvu farasi 10. Sawa? Kwa hiyo zinatofautiana. Na zipo zenye nguvu farasi 2 kama zile pool na nini, pool mix sio na nini na nini. Ziko nyingi, sawa? Kwa hiyo kigezo kikubwa sisi kwenye korosho tunachosema, kabla ya kununua mashine yako, cha kwanza angalia nguvu farasi, horsepower. Iwe 5 na kuendelea, ndo angalau wewe kwenye korosho utaenjoy vizuri, si ndio? Lakini la pili, ukubwa wa tenki. Tunasema hizi hazitengenezwi tu kwa ajili ya korosho na mazao mengine, si ndio? Nguvu ya nani ya ukubwa wa tenki. Ukubwa wa tenki kuanzia kilo nani lita 14 na kuendelea. Na hii iliyoko mbeleni na lita 17. Tuko pamoja? Hii mashine ina mfumo mmoja wa nguvu, wa kufua nguvu, yani na piston moja, si ndio?
Lengo letu sisi kama Bodi ya Korosho ni kuweza kuongeza uzalishaji wa korosho. Ndio maana mikoa migeni kama hii kwenu, watafiti walifanya utafiti wakaona kwamba korosho inaweza kufanyaje ikastawi, na serikali ipo pamoja nanyi, imewapa mbegu bure, lakini mwaka huu napo pia nahisi imepata viuatilifu bure. Kwa hiyo ni hatua za mwanzo. Sisi kama wawakilishi wa Bodi ya Korosho, changamoto zenu sisi tutaziwasilisha mahali husika, naamini serikali yenu ni sikivu, itaweza kuzifanyia kazi.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.